Michezo na msikilizaji wa 103.3 CFM zimekwisha kuondoka tangu ilipotimia saa 3 kamili, na sisi wana michezo tumerejea hapa, mwamuzi wa mchezo sambamba na Omar Kombo, na tulikuwa tukiyatupia macho michuano ya Kagame ambayo inatarajiwa kuanza Julai 6 mpaka 24 mwezi unaofuata, mwezi wa 7 kwa Kiswahili fasaha kabisa. Na tumejaribu kuangalia pia timu kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia visiwani Zanzibar. Na kwa taarifa za haraka haraka ni ligi ya pale Zanzibar PBZ imemalizika pia, na KMKM ndo bingwa, wakati JKU yeye ameshika nafasi ya pili. Na baadaye pia tutapata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa viongozi wa JKU, tukizungumza naye namna ambavyo wamepokea taarifa za kushiriki kwenye michuano hii ya Kagame Cup kwa msimu huu wa 2024. Tuondoke kwenye taarifa hiyo na tuelekee pale CCM Liti Singida, kwenye kikosi cha Singida Black Stars, na hii ni baada ya jana rasmi kumtangaza HUSSEIN MASSANZA kama afisa habari wao. Tunafahamu HUSSEIN MASSANZA alikuwa ni afisa habari wa Singida Big Stars, ikabadilishwa ikawa Singida Fountain Gate FC, lakini kwa sasa hivi ni afisa habari wa Singida Black Stars. Kwa namna nyingine tunaweza kusema Hussein amerejea nyumbani. Mipango mikakati ni ipi, lakini amepokea vipi taarifa hizi za kuteuliwa kurejea kwenye majukumu yake kama ambavyo tulizoea kumsikia?
Nimerejea nyumbani kwa mara nyingine tena na ninayo furaha kubwa kuambia mashabiki na wadau wa soka waliopo mkoani Singida, nimerejea nyumbani kuitumikia timu ambayo inatoka katika ardhi ya Singida. Ni furaha kubwa kwa sababu nilikuwa nikiona mashabiki wengi kutoka Singida wakiwa na hamu na shauku nirejee kuisemea timu ya nyumbani, nyumbani kwao, ama nyumbani kwetu, maana pashakuwa nyumbani kwetu wote. Lakini kubwa ni imani kubwa ambayo imeonyeshwa na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars, bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti wa klabu Ibrahim Mirambo, lakini hali kadhalika ofisi ya mtendaji mkuu chini ya mtendaji mkuu Jonathan Kasano, ambao kwa pamoja na management wameniamini na wamenipatia ofa hii na kunipa kazi ya kuifanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba timu yetu ya Singida Black Stars tunaitumikia vyema, hasa katika idara ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo ninayo furaha na ni rasmi kwamba ni msemaji wa klabu ya Singida Black Stars. Nimerejea nyumbani.
HUSSEIN MASSANZA amerejea nyumbani na ni rasmi ni afisa habari wa Singida Black Stars. Tuliona wakati anahudumu kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate namna ambavyo alikuwa amejikusanyia pia mashabiki wengi. Nafikiri ndio kigezo pia ambacho Singida Black Stars wamekiona, lakini ukizingatia pia kwamba Singida Black Stars sasa hivi ni rasmi makazi yake ni pale mkoani Singida ambapo ni nyumbani kwa HUSSEIN MASSANZA. Huenda hii ikawa ndio sababu ya kumrejesha, kwa maana yeye ni mzoefu wa maeneo ya Singida na maeneo jirani, au ni utendaji wake wa kazi?
Kuna sababu kama tatu. Unajua Masanza pia anafaidika na mchakato ambao hizi Singida zimekuwa zikibadilika badilika. Na mara kwanza alikuwepo kwenye Singida Fountain Big Stars ambayo ilikuwa makao yake makuu pale Singida.
Singida Big Stars, yeah.
Na yeye sababu mojawapo kubwa ya kuchaguliwa kwa sababu pia ana knowledge ya kutosha kuhusu community yote ya football ya watu wa Singida, kwenye kushawishi na kujua namna gani ambavyo anaweza akazungumza nao. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, bila shaka anafanya kazi vizuri, na taasisi yoyote haiwezi kumwajiri mtu ambaye sio mshindani, ana skills za kuifanya taasisi ikue. Kwa hiyo hicho nafikiri pia ni kigezo kingine muhimu. Na